Halo pale. Well, katika maisha utakutana na watu wa aina mbalimbali, na ni rahisi sana kudanganyika na picha ya muonekano wa nje wa mtu ukashindwa kujua undani wa mtu, na hii ikakuletea shida katika maisha yako, iwe ni kazini, iwe katika mahusiano ya kibinafsi. Kuna watu ambao katika saikolojia wamegundulika kwamba wanaweza kuwa watu hatari sana usipowagundua mapema. Watu ambao wanaonekana ni wazito sana kukasirika, unakuta anachekacheka tu mara kwa mara, anatabasamu mara kwa mara. Watu wa design kama hii, sio wote, lakini asilimia zaidi ya 85 ya watu kama hao ni watu ambao wanaweka uchungu ndani na hawapendi kuonyesha. Na mara nyingine hawa watu wanajikuta hali hiyo wanayo, wanataka iondoke, lakini wanashindwa kuiondoa. Ni hali ambayo wamejifunza toka walipokuwa wadogo, kwamba anajua kwamba akitabasamu, akiwa anachekacheka, watu watampenda, watamuona kwamba sio tishio. Kwa hiyo anajikuta kwamba anatumia hii kama silaha ya kujikinga asionekane mbaya. Kwa hiyo atakuwa anachekacheka sana, anafurahia sana, lakini kumbe ana mambo mengi mazito ndani ya moyo wake. Dada moja katika tafiti ya mada hii fupi akasema kwamba mimi niko hivyo, yaani kwa mfano hata kama nimemkosea rafiki yangu, ninapomuomba msamaha naomba msamaha huku nachekacheka. Sasa huyu rafiki yangu anashindwa kuelewa kwamba niko serious au vipi, namaanisha au simaanishi. Sasa watu hawa wametengeneza hali hiyo tokea utotoni kama nilivyozungumza, na iko ndani ya nafsi zao. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unampenda mtu, unamwamini mtu kutokana na muonekano huo wa kuwa mara nyingi anakuwa na tabasamu, haonyeshi kukasirika. Hata kama umemkasirisha, anaonekana tu kwamba yuko cool. Sasa usipojua jinsi gani ya kumweka sawa, utajikuta mara nyingi unadanganyika. Alafu baadaye huko mbele huyu mtu anakubadilikia, anakuwa mtu mbaya sana kwako. Alafu unashangaa, hivi kweli ndio huyu mtu ambaye nilikuwa namuona mtu safi sana, mtu poa sana? Sasa ikiwa una mtu wa design kama hiyo, lazima wewe mwenyewe ujue jinsi gani ya kuweza kumweka sawa, na njia nzuri zaidi ya kumweka sawa ni wewe kuwa muwazi sana kwake. Muonyeshe hisia zako zote. Sasa inapofikia hatua anaona kwamba wewe sio tishio, ataanza sasa kuonyesha uhalisia wake. Hapo ndio utambua huyu mtu kweli ni mzuri kweli kwangu au ni mtu wa hatari kwangu. Watu wengi wamedanganyika na kuumizwa baada ya muda fulani. Kwa sababu gani? Wamechukulia tu picha ile ya usoni bila kuangalia undani wa huyu mtu ukoje. Hii ni jambo la hatari sana katika mahusiano, yawe ni ya kazini au ni ya mahusiano binafsi. Kwa ni jambo la msingi sana uwe makini na mtu ambaye mara nyingi anaonekana kwamba yeye mtu anachekacheka, anachekacheka, anafurahi sana, hata kama umemuudhi haonyeshi kukasirika. Kuwa makini sana, usichukue hiyo wazungu wanasema at face value, juu juu tu kwamba huyu mtu ni mzuri kwa sababu haonyeshi kukasirika haraka, anaonyesha furaha mara kwa mara. Usichukulie juu juu, anaweza kuwa mtu hatari kwa mbele, si ajabu akawa hata ni mchawi. Kwa hiyo kuwa makini sana na watu wa design kama hiyo, kwa sababu sayansi ya mwenendo wa mwanadamu inayoitwa saikolojia imeliona hilo, na kama alivyotangulia kusema ni kwamba huyu mtu yeye mwenyewe anatambua kwamba hii hali sio nzuri, lakini anashindwa kuizuia kwa sababu amejifunza toka utotoni kwamba hii ni njia ya kujilinda usije ukaonekana mbaya. Sasa siku ambayo amezidiwa nguvu akaanza kuonyesha ubaya wake kwako, itakuwa ni mafuriko ya mabaya, kitu ambacho utajuta kwa nini hukugundua hii hali mapema. Nakupenda. Bye.